Tena internet imerahisishwa kwenye simu, watu wanajaza ma MB, wanaingia kwenye mitandao, watoto wadogo wanapata kuona mambo ambayo kwa umri wao hawakustahili kuyaona. Umma unapoteza taswira. Kwa hiyo changamoto ya malezi kwa zama zetu ni kubwa mno, kwa sababu mawakala wamesimama kidete kuhakikisha kwamba wanaingiza vitu vyao. Lakini wakala mwingine tunamuona haraka haraka TV, Mwalimu TV, redio, kadhalika magazeti. Angalia televisheni, vipindi mbalimbali. Angalia vipindi vya season. Hivi vipindi vimesetiwa kitaalamu. Ibilisi amewatupa mawakala wake uwanjani, majeshi yake yanatupia kupitia maseason. Tunaona watu wanachelewa kulala, watu wanakosa kusoma Qur'ani, huku baadhi swala zikiwapita. Ibilisi yupo kazini, anahamasisha watu waende uchi kupitia mabongo movie. Watu wanasema starehe inaburudisha, watu wanabomoka imani. Fa aina tadhhabun, tusimame ndugu zanguni, kizazi kinaangamia, dini inaondoka kwenye mioyo. Mwalimu TV kasimama, mawakala wanacheza, wanaohamasisha kamari baki tena kwa lugha zile za kinakshi, bahati nasibu, yani kamari lakini inatangazwa ni bahati nasibu. Mashindano ya waenda uchi wameyapa nakshi mashindano ya warembo. Kumbe watu wanavuliwa hijabu, watu wanalishwa haramu, tunatamanishwa tuchume machumo ya haramu, yanaonekana ni rahisi. Tunauliwa vipaji vya kufanya kazi na kuzalisha pesa ya halali. Hii programu iko hewani. Kwa nini tunazungumzia? Inabidi tusimame tulee, kwa kuwa hawa mawakala sehemu kubwa, magazeti ya udaku yanachochea watu hisia za kizinifu. Angalia maredio kote kote, everywhere you go, maagizo ya Mungu na Mtume Muhammadi yamewekwa pembeni. Mtume na Mungu kaeni pembeni. Leo heshima imebakia kwa wasanii, heshima imebakia kwa waendesha mipira. Wanaoendesha mipira, filimbi za mipira zinasikika, adhana ya Mungu haisikiki msikitini. Fa aina tadhhabun. Waislamu tusimame. Kitengo cha familia kimepoteza mwelekeo, kitengo cha familia kinayumba, umma unaangamia, hali ya kuwa tunacheka. Ndugu zangu, ni wallahi thumma wallahi, tukizembea katika kusimamia malezi, kizazi kitatekwa na ibilisi. Na hivi ndivyo tunavyoona wakati Mungu na mtume hawana ishu, leo wasanii wanamuziki ndo wana ishu. Unaweza ukaona hata ikitokezea kuna msiba wa msanii, msiba wa mwanamuziki, nchi inatetemeka, tumepoteza mtu muhimu anayewafundisha watu kucheka. Nimewachekesha miaka 30. Ndio huyo anasikitikia, watu wanalia, msiba unajaza watu. Lakini akifa shekhe kama amekufa panya. Inna lillahi. Hii ndio heshima ya wasanii, ndio heshima ya wanamuziki. Wafuasi wako Muhammad hawana ishu, wakifa mashehe kama mfano kafa panya. Jamii haishtuki, jamii haioni. Inabidi tusimame tuseme kwa nini tunahitaji kujenga uelewa wa malezi. Ni kwamba jamii inapoteza mwelekeo. Kwa kuyasema haya, jamani, kuzembea kwetu, unyonge wetu, kutokuwa na elimu katika kusimamia malezi ya watoto inatosha kuangamiza hatima yetu mbele ya muumba wetu. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad ametumwa utangazie ulimwengu, mtume ambaye hakusema kwa matamanio yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hakusema kwa matamanio nafsi yake, bali alichokisema ameagizwa na Allah. Sasa Allah ndio anamwagiza tangaza. Tangazo, tangazo. Idha mata bni adam inqata'a amalu illa min thalatha: sadaqatun jariya, ilmun yuntafa'u bih, au waladun saliha yad'u la. Tangaza mtume, umma usikie. Anapoondoka duniani mwanadamu, matendo yake yote ukatika, isipokuwa akaunti itakuwa wazi na itasoma yule atakayefanikiwa kuacha mambo matatu. Jambo la kwanza, acha sadaka yenye kuendelea, mithili kama vile kisima, kajenga msikiti, umeshiriki mambo ambayo hata ukifa inaendelea kunufaisha watu. Jambo la pili, sikia ushindi kwako, sikia fahari kwako utakapoacha elimu yenye manufaa, jamii inufaike na elimu utakayoiacha baada ya wewe kuondoka. Jambo la tatu, sikia fahari, ona ushindi Iachie jamii binadamu aliyekuwa bora baada ya wewe kuondoka. Mambo matatu hayo. Kinyume chake, kuna watu leo wanaondoka wanajuta, kuna watu leo wanaondoka wanateseka mbele ya Allah. Unamzungumziaje mtu ambaye kaondoka kaacha nyumba yake kilabu cha pombe, kaacha nyumba yake baa inaendelea, kaacha nyumba yake kapangisha watu wanajiuza, hata baada ya kuondoka nyumba yake imekuwa kama vile dangulo. Unamzungumziaje mtu ambaye kaondoka kaacha elimu ya kuangamiza watu? Aliungana na wasanii, kachekesha watu, kahamasisha watu ngono, amekufa. Inna nahnu nuhya almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mungu anasema sisi ndio tunaoisha na kufisha na tunaandika kila mnalolifanya na madhara yake. Ole wako uache dangulo, ole wako uache sehemu watu wanakunywa pombe.